Na kura za wabunge walio wengi. Mwisho wa kunukuu. Hayo ndio maelezo ya katiba yetu. Aidha, kanuni ya 31 ya kanuni za Bunge toleo la Juni mwaka huu 2020 linaainisha utaratibu utakaofuatwa na Bunge katika kutekeleza jukumu hilo la kikatiba la kuthibitisha uteuzi wa waziri mkuu. Utaratibu huo kwa ujumla wake unahusisha matukio makuu yafuatayo. Tukio la kwanza, mpambe wa rais kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge na kumkabidhi spika bahasha yenye taarifa ya rais inayotaja jina la mbunge anayependekezwa kuwa waziri mkuu. Pili, spika kuwasomea wabunge taarifa hiyo na kulitaja jina la mbunge anayependekezwa na rais kuwa waziri mkuu. Tatu, bunge kusitishwa kwa muda ili kumpa nafasi mwanasheria mkuu wa serikali kuandaa wasifu wa mbunge anayependekezwa kuwa waziri mkuu na azimio la kuliomba bunge lithibitishe uteuzi huo, na pia kutoa nafasi kwa katibu wa bunge kukamilisha uwekaji wa jina la mbunge huyo kwenye karatasi za kura. Yaani hapa maana yake ni kwamba kwa sababu hatuna jina mpaka sasa hivi, isingekuwa rahisi kwa katibu wa bunge kutengeneza karatasi ya kupigia kura. Kwa hiyo tutakapositisha kwa muda inampa nafasi katibu kufanya hilo, lakini pia mwanasheria mkuu wa serikali hapo alipo hana jina la waziri mkuu anayependekezwa. Kwa hiyo tutasitisha kwa muda kidogo ili akatengeneze wasifu na aandae azimio ambalo litatupelekea sisi kuliamulia azimio hilo kwa kupiga kura ndani ya ukumbi huu wa bunge. Baada ya kusitisha kwa muda mfupi ili mwanasheria mkuu na katibu wa bunge wafanye majukumu yao hayo, tutakaporejea mwanasheria mkuu wa serikali atatoa hoja ya kuliomba bunge lithibitishe uteuzi wa mbunge husika kuwa waziri mkuu mteule kwa kusoma azimio husika na kumalizia kwa maneno "naomba kutoa hoja". Waheshimiwa wabunge watasimama kuunga mkono hoja hiyo, na kwa taratibu zetu wabunge wachache wanaweza kuunga mkono kwa kuongea. Kura za siri zitapigwa na baada ya kuhesabiwa kura hizo, katibu wa bunge atamkabidhi spika matokeo ya kura hizo ili spika aweze kuyatangaza. Na mwisho, baada ya waziri mkuu mteule kuthibitishwa na bunge, anaweza kupewa nafasi ya kutoa neno la shukrani kwa wabunge, na hapo shughuli ya kuthibitisha uteuzi wa waziri mkuu itakuwa imekamilika. Huo ndio utaratibu. Ukimya huu unanitisha. Mheshimiwa, mmenyamaza kweli kweli. Kwa jinsi hiyo, waheshimiwa wabunge, baada ya maelezo yangu hayo ya ufasaha kabisa, sasa namwagiza Sergeant at Arms amuingize ndani ya ukumbi wa Bunge mpambe wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili tuanze shughuli yetu. Makofi hayo hayatoshi.
Wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai, nimeagizwa kwako na Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwasilisha dokumenti kwako. Kwa heshima na taadhima, sasa naomba niwasilishe.
Katibu wa Bunge na kuomba. Asante. Natumaini waheshimiwa wabunge wote mnaona, na huku nyuma iko sealed kabisa, ina mihuri 6 ya siri. Kwa hiyo iko intact jamani. Mpambe ameifikisha kama ilivyotakiwa salama kabisa. Basi nimpe katibu wangu afanye kazi ya kuifungua. Naona ziko mbili. Mfungua hiyo. Zote zina signature ya Mheshimiwa Rais. Sasa hii moja kwa niaba yenu, Mpambe hawezi kurudi tu hivi hivi, lazima nikiri kupokea. Mbele yenu waheshimiwa, na mkabidhi Mpambe. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante. Barua hii kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikielekezwa kwangu kama Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inahusu uteuzi wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na imeandikwa ifuatavyo: Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 51 ibara ndogo ya pili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kushika madaraka yake ndani ya siku 14 atamteua mbunge wa kuchaguliwa kutoka katika jimbo la uchaguzi anayetokana na chama cha siasa chenye wabunge wengi zaidi, au kama hakuna chama cha siasa chenye wabunge wengi zaidi, basi atateuliwa anayeelekea kuungwa mkono na wabunge wengi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hivyo, waziri mkuu atakayeteuliwa hatashika madaraka hayo hadi uteuzi wake uwe umethibitishwa na bunge kwa azimio litakaloungwa mkono na kura za wabunge walio wengi. Hivyo, kwa kutekeleza matakwa hayo ya katiba, nimeteua Mheshimiwa naomba nirudie hapo. Mheshimiwa Rais anasema, anatuambia sisi wabunge, hivyo kwa kutekeleza matakwa hayo ya katiba nimeteua Mheshimiwa mbunge wa Ruangwa Kassim Majaliwa Waheshimiwa, naomba mumpishe Waziri Mkuu pendekezwa ili aje kwenye kiti chake hapa. Naomba tutoe njia. Naomba tutoe njia hapo. Na waheshimiwa wapambe tumsindikize mheshimiwa, tumsindikize Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumlete hapa mbele. Tusimzuie njia, tumpishe hapo. Atapigiwa kura najua. Tumsogeze angalau hayo viti vya mbele mbele hapa. Asante sana. Asante sana. Kwa hiyo nawaomba tukae waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameleta jina la Mheshimiwa Kassim Majaliwa, mbunge wa Ruangwa, ili uteuzi wake uthibitishwe na bunge tukufu kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tunaendelea na utaratibu ule ambao nilikuwa nimeuainisha hapo mwanzo, ambapo nitamwomba sasa katibu asome maelezo ya hatua inayofuata. Katibu wa Bunge, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo yako ya awali, Mheshimiwa Spika, naomba sasa usitishe bunge kwa muda ili Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali aweze kuwasilisha azimio la serikali.
Asante sana katibu wetu. Sasa nasitisha shughuli za bunge kwa muda mfupi. Msiende mbali sana, lakini mnaweza mkapata chai kidogo katika maeneo yetu ya bunge haya, ili mwanasheria mkuu wa serikali aweze kufanya kazi ya kuandaa wasifu na azimio ambalo tunakuja kulifanyia kazi muda si mrefu. Naomba sasa nisitishe shughuli za bunge hadi muda mfupi ujao. Naomba tusimame.
Mwendo wa saa 4 kamili, jina la Waziri Mkuu mteule lilitajwa na Spika wa Bunge Job Ndugai, na si mwingine basi anarejea katika nafasi ile ile aliyoipata mwaka 2015 hadi mwaka 2020 akihudumu kwa miaka 5, ni mbunge wa Ruangwa kule Lindi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Sasa bunge limeahirishwa, limesitishwa tena kwa muda mfupi ili kutoa nafasi basi ya mwanasheria mkuu wa serikali kuandaa wasifu wa mteule, na kisha tutarejea tena hapa.